Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imewaidhinisha rasmi wagombea nafasi ya urais Zanzibar kutoka vyama 14 kati ya vyama 15 vya siasa vilivyochukua fomu kutoka ZEC baada ya kukidhi vigezo muhimu vilivyowekwa na tume hiyo kwa wagombea hao. Baadhi ya wagombea walioidhinishwa na tume hiyo ni kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, CUF, ADC, ACT, AFP, TADEA, CHAUMMA, DP, DM, TLP na chama cha SAU, NRA, CCK na Jahazi Asilia. Tujiunge na mwandishi wetu Kuruthumu Ali kwa taarifa zaidi kutoka huko Zanzibar.
6 ya Septemba, Tume ya Uchaguzi Zanzibar imefanya uteuzi wake wa wagombea wa urais wa Zanzibar ambao ni 14 kati ya 15. Lakini uteuzi huu umefanyika vipi? Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Salum Kasim Ali anaeleza.
Uteuzi wa wagombea wa urais ambao kwa sasa tumeteua wagombea 14, na kwa bahati mbaya pengine mgombea mmoja hakurejesha fomu.
Nini kinachofuata?
Kinachofuata kwamba ni wagombea wanaweza hapa ni kuonesha kwamba hao ndio walioteuliwa. Mtu yoyote anaweza kupinga wagombea baina ya wagombea au mkurugenzi wa uchaguzi, na baada ya masaa 24 kutoka sasa wagombea hao wako huru kupiga kampeni zao.
Labda mmoja ambaye ameweka pingamizi ni mkurugenzi. Sasa wewe kama mkurugenzi unatarajia kuweka pingamizi au usharidhika nao?
Na mimi nimeridhika nao kwa sababu nimezikagua fomu zao na nimeona kwamba kila kitu kipo sahihi.
Chama kimoja ambacho kimeshindwa kutekeleza masharti ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika kujaza fomu hii ya kuwania nafasi ya urais ni chama cha UPDP ambacho kimeshindwa mpaka dakika hii kurejesha fomu yake. Kilichobaki sasa hivi ni wananchi wenyewe ama wadau kutoa pingamizi ndani ya masaa 24, na hapo kampeni zitaanza kufunguliwa rasmi hapo kesho majira ya saa 10. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la Bwawani katika ofisi za Tume ya Uchaguzi Zanzibar, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.